Baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kuendelea kutoa onyo kali na adhabu za utovu wa nidhamu kwa wachezaji ambao walikuwa nje ya kambi na kikosi cha Yanga kwa muda wa siku kadhaa bila ya kibali maalum kutoka kwa kocha mkuu wala benchi la ufundi wala uongozi wa Yanga unaohusika na kutoa ruksa kwa wachezaji kuwa nje ya kambi muda wa mazoezi. Kocha wa Yanga na benchi lake la ufundi Profesa Nabi ameweka wazi na kuendelea kuzungumza na kuwakumbusha wachezaji wa timu hiyo kuwa hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya timu ya Yanga, hivyo atakayekuwa anakiuka na kuonesha utovu wa nidhamu kwa wenzake na uongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi, basi benchi litamuhusu, maana nina kikosi kipana cha kuchezesha na kuweza kupata matokeo. Hiyo imekuwa ni kauli ya kocha mkuu kuendelea kutoa msisitizo juu ya wachezaji ambao wanaonesha utovu wa nidhamu. Hii imekuja tu baada ya Bernard Morrison kuwa nje ya kambi kwa muda na timu nzima ikiwa kambini kwa ajili ya maendeleo na mazoezi ya NBC Premier League pamoja na ligi ya Klabu Bingwa Afrika. Hii imeendelea kuleta taharuki baada ya wachezaji wenzake wote waliokuwepo nje ya kambi, hapa nikimzungumzia Aziz Ki pamoja na Yannick Bangala, kuweza kurejea ndani ya kikosi hiki na kuweza kujiunga na wachezaji wengine katika kambi zao, lakini mpaka sasa Bernard Morrison amekuwa haonekani katika kambi za Yanga, na huenda ikawa inaita taharuki kwamba huenda akawa amegoma kulipia faini ambayo imetajwa, au huenda kukawa kuna changamoto nyingine ambayo bado sisi watazamaji hatujaweza kuijua na kuidentify kwamba ni tatizo ipi. Lakini nikukumbushe na kukwambia, kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, basi hapo chini kuna button imeandikwa neno subscribe na alama nyeusi. Bonyeza button hiyo kisha alama ya kengele, utakuwa umeongoza na utakuwa umetisha sana. Lakini pia kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa, basi kuna sehemu ya kulike, kucomment na kushare. Unaweza ukaacha comment yako na sisi tutapita nayo kama tunavyofanya kwa watazamaji wetu wa kila siku. Naitwa Ngoswe Brand, sina la ziada tena, nikutakie wakati njema na siku njema. Until next time, bye bye.